Liliweza kugharimu maisha ya ndugu zetu Watanzania wenzetu, na hivyo basi tumpe pole Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wizara zote na wana Morogoro wote, kwa kuwa huu msiba ulikuwa ni wetu sote na ni ndugu zetu wamepoteza maisha. Lakini pia ni angalizo la kwamba watu tusiwe tunachukulia vitu kama ni sehemu ya fursa. Ajali kama ile si sehemu ya fursa kwamba ukajipatia kipato. Tuheshimu, bali tujikite katika kuokoa zaidi na kutoa msaada. Kumekuwa na tabia au matukio mbalimbali ya baadhi ya watendaji wa umma au wa chama ambao wote wana lengo la kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kutekeleza majukumu yake kiufasaha. Kuna matukio ambayo yametokea ambayo kwa kweli hayatavumilika, likiwa tukio mojawapo la Pwani ambapo mneki aliweza kumlazimisha askari kuweza kusalimia salamu ya chama na yule askari hakuweza kufanya hivyo. Lakini turudi katika maadili ya utumishi wa umma. Askari ameajiliwa kwa maadili na kiapo cha utumishi wa umma kwamba yeye hatakiwi kuwa upande wa chama chochote, yeye ni kuwatumikia wananchi na kutumikia serikali iliyopo madarakani. Hivyo basi hata kama ana kadi ya chama, basi hiyo hatakiwi kuionyesha. Hata kama ana hisia za kuwa mwanachama wa chama fulani, hatakiwi kuzionyesha, kwa sababu serikali inakuwa inatekeleza mambo yake pasipo kujali chama, inatoa huduma kwa Watanzania wote pasipo kujali utofauti wa vyama vyao, itikadi zao za kisiasa, tofauti za imani zao. Yeye ni askari wa kuwatumikia Watanzania wote. Hivyo basi niweze kusema kwamba watu wengine katika kuangalia kwamba namna gani wanamsaidia Mheshimiwa Rais, wanaweza kukuta ndio wanaharibu zaidi na kumchafuria Mheshimiwa Rais katika jitihada anazozifanya. Tusichukulie vyeo vyetu tukalewa madaraka tuliyopewa. Huko ni kulewa madaraka na ni kukiuka maadili ya utumishi wa umma. Hivyo tumtake mneki huyu aangalie na ajitathmini kwamba madaraka aliyopewa si kupayuka, si kutumia nguvu, si kushurutisha, bali akubali kwamba misingi ya utumishi wa umma lazima iheshimiwe na taratibu zake. Kwa mfano, ukichukulia huyu askari angeweza kujitambulisha kwa salamu ile. Mwakani kuna uchaguzi, askari yule akapangwa kwenda kusimamia sehemu ambako chama cha upinzani wanafanya kampeni. Tayari washamu identify kwamba huyu anatumikia salamu ile. Likimkuta la kumkuta, kwa kuwa yeye amekula kiapo cha kutumikia taifa, hapaswi kuegemea upande wowote. Wao askari kama mtumishi wa umma ana salamu zake ambazo zina heshima pia kwa kumtambua mneki huyu kama kiongozi ambaye amefika katika eneo lile na akihitaji maelezo. Hivyo basi viongozi wa chama tusitumie madaraka na nafasi ya chama kuisimamia serikali katika mazingira ambayo yataendelea kuiharibia serikali badala ya kuifanya serikali iheshimike na kusonga mbele. Kuna jambo jingine ambalo limetokea tena. Ilikuwa ni maeneo ya Tinde, njia panda ya kwenda Shinyanga na Kahama, ambapo viongozi wa chama waliweza kumpigisha magoti mkuu wa kituo cha afya wakitaka aombe msamaha kwa niaba ya wafanyakazi wa kituo hicho ambao wamekuwa wakitoa lugha chafu kwa wagonjwa. Walikuwa wana lengo zuri, lakini njia waliotumia si sahihi. Utumishi wa umma una maadili na taratibu zake. Hivyo viongozi wa chama, naomba pamoja na kwamba chama kinafanya mambo mazuri ya kuisimamia serikali, basi ifike mahala tukumbuke kwamba tunapofanya maamuzi ya jambo lolote tusimharibie Mheshimiwa Rais, kwa kuwa ninyi ni wasaidizi wake. Sasa mnapomharibia Mheshimiwa Rais atapata tabu sana kuangalia namna gani asimamia serikali, baada ya kuleta unafuu mnaleta shida. Mkumbuke kwamba kila taasisi ina taratibu zake na kila kada ya utumishi wa umma ina ethics zake. Hivyo viongozi wale, pamoja na kwamba wana nguvu kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inayosimamiwa na Chama cha Mapinduzi iko madarakani, lakini hawakupaswa kutumia utaratibu waliotumia. Wangeweza kumpeleka katika utaratibu wa utumishi wa umma na angeweza kuwajibishwa kwa mujibu wa kanuni na sheria zinazoweza kuwaruhusu kufanya hivyo. Jambo jingine katika huu utumishi wa umma, naomba ninyi ambao mmepewa dhamana na mmeaminiwa na Mheshimiwa Rais, Basi hakikisheni kila jambo mnalofanya au maamuzi mnayofanya, msifike pahala mkafanya baada ya kumsaidia Mheshimiwa Rais mkajikuta mnaharibu zaidi. Mfano mzuri, kuna tukio limetokea hospitali ya Bariadi mkoani Simiyu la kuibiwa kwa kifaa ultrasound. Mkuu wa wilaya aliweza kutoa maamuzi. Baadaye maamuzi yale yaliweza kutanguliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa. Lakini nashukuru kwa kuwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ndugu yetu na kaka yetu Suleiman Jafo kwa kweli hakuweza kulifumbia macho, ameweza kutoa tamko. Lakini lengo ni nini? Hebu viongozi hawa, kama una kiongozi wako wa juu, jambo ni kubwa, fanyeni communication. Communication is power. Msije mkajikuta mna mislead jamii. Fanyeni mawasiliano ili muweze kuangalia ni namna gani mtaungana kuwasiliana na kutoa taarifa au maamuzi ambayo ni sahihi, yasiyoweza kuleta kadhia kwa wananchi na serikali yao, yasiyoweza kuleta mgogoro wa kuitafakari au kuitafsiri serikali ni ya aina gani. Hivyo basi viongozi wenye busara siku zote huwasiliana kufanya maamuzi ambayo yatakuwa na tija. Hii ni rai yangu kwa viongozi wote kwamba mliopewa dhamana, viongozi ambao mko kwenye chama, viongozi ambao mko serikalini, wote ninyi ni watumishi wa umma. Hakikisheni mnavyofanya hamfanyi kwa mihemko. Kwa wengine mnafanya kwa mihemko mikubwa sana, kwa kuwa tu chama ndio kina serikali. Hapana, hiki chama kinasimamia serikali inayoongoza Watanzania wote, si kwa wana CCM peke yake, na si kila mpinzani kuchukulia kwamba ni mpinzani. Hapana, sisi ni Watanzania. Utofauti wetu uwepo tu wakati ule wa kupambana kupata kinyang'anyiro, lakini baada ya kipatikana kiongozi au chama kimeshinda, turudi kuwatumikia Watanzania wote. Hekima na busara kwa dhamana mliopewa na kuaminiwa na Mheshimiwa Rais, mtumie weledi wenu katika kutatua matatizo na kufanya maamuzi ambayo yanakuwa ni shirikishi, hayaumizi na hayaleti tafsiri negative kwa Watanzania wote. Hii ni fursa kubwa sana. Wizara ya Mambo ya Ndani, nendeni SADC mkawaeleze namna gani hatua mmeweza kuchukua kudhibiti madawa ya kulevya na uhalifu, kwa sababu nchi za kusini mwa bara la Afrika ni wahanga wakubwa, ikiwemo South Africa ni wahanga wakubwa wa madawa ya kulevya, na inatuharibia taswira nzima katika ulimwengu huu wa mataifa mengine. Kuna swala zima la Wizara ya Maliasili na Utalii, nendeni mkaeleze namna gani mmechukua hatua kuhakikisha kwamba ujangili umepungua katika taifa letu. Hii ni moja ya mbinu ambazo mnaweza kuwaelekeza au kuwafundisha wenzetu wakaweza kuondoka na jambo. Lakini msisite pia kujifunza kutoka katika mataifa ya wenzetu, sababu mkutano huu una lengo la kujifunza, kuelimishana na kuweza kukuza uhusiano uliopo na kukuza nyanja, kukuza mahusiano makubwa katika mlengo mzima wa kuleta maendeleo katika mataifa yetu. Hivyo basi, wizara zote mna kila wajibu wa kwenda pale. Na jambo jingine tu ambalo nitoe rai, kuna wapuuzi wachache tu waliweza kujitokeza hapa katikati kusema kwamba kutakuwepo na masuala ya usalama, hali ya usalama itakuwa tete. Lakini haya mambo ni wapuuzi tu wachache ambao wanazunguka zunguka tu kutaka kuihujumu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, kwa pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, hakuweza kuteteleka na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko makini. Niwaombe tu wa Tanzania, hawa wapuuzi tu wachache tuwapuuze tu, kwa sababu hawana tofauti na character za gays. Gays siku zote wanataka kujustify na kulegalize kwamba immoral behavior to be moral. Niwaambie tu serikali yetu itaendelea kutenda imara, lakini pia kwa jitihada ambazo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikizifanya, ni kwamba mataifa ya wenzetu SADC walivyofika wamewasili katika nchi yetu, wameweza kujifunza mambo mengi. Sera yetu ya viwanda, Tanzania ya viwanda, ni sera ambayo sasa hivi imetrendi na inabeba nguvu kubwa katika huu mkutano, kwa maana ya kwamba uwezeshaji wa viwanda katika mataifa yetu ya jumuiya ya SADC ndio utaweza kusaidia kukuza uchumi na kuondoa utegemezi kwa mataifa ya ng'ambo. Ndio utaweza kukuza fursa za ajira kwa wana SADC wenyewe. Ndio utaweza kukuza nyanja za kimaendeleo mbalimbali kwa wana SADC wenyewe. Hivyo basi Watanzania tuna kila sababu ya kutumia hii fursa kuweza kujifunza. Na pia kwa watumishi wa umma au wataalamu wetu ambapo wanakuwa wanapewa fursa mbalimbali za kwenda kujifunza jambo nchini. Hebu mkienda mkijifunza, msirudi mkaweka kwenye makalablasha hivyo mlivyoenda kujifunza.
Viwekeni katika vitendo wa Tanzania, tuone tija ya ninyi kwenda kule kwa kutumia gharama za serikali. Mrudi, msifurahie per diem tu na poshoposho za kwenda kule. Ndio zinafanya mpaka watu wanawekeana fitna za kwenda kwenye mafunzo au workshop mbalimbali za kimataifa. Turudi tulete tija. Na naomba serikali iweze kuliwekea mkazo hili kwamba mtumishi yoyote anayekwenda kujifunza kwa manufaa ya taifa letu alete, aweke kitu kifanye kazi. Ile plani au workshop anayoenda kufanya ailete tuione kabisa kifanya kazi, ai demonstrate tuone matokeo yake. Asipofanya hivyo, huyo ni sawa sana tapeli tu, kwenda ametapeli tu pesa ya serikali kwa kufurahia per diem na posho zile ambazo zimemnufaisha yeye, lakini hajakuwa SADC katika manufaa ya nchi. Ni fursa kubwa sana sana. Kwanza inafungua milango ya uwekezaji kwa ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa maana kwamba sisi pia Watanzania ambao wana uwezo wa kwenda kuwekeza katika mataifa mengine ya jirani, fursa iko wazi. Mataifa wenzetu ambao wameendelea kuja kuwekeza Tanzania, fursa iko wazi. Kielimu, kiuchumi, hata katika masuala ya afya, kote huko ni sekta ambayo ni muhimu sana. Sekta ya usafirishaji ni sekta ambazo ni muhimu sana katika kukuza uchumi wetu. Hivyo basi mataifa haya kwa kushiriki mkutano huu, sisi Watanzania tunapata fursa kubwa sana ya kuweza kutumia vile rasilimali tulizopewa, mfano bandari, usafiri wa treni, miundombinu yetu, namna gani kuwezesha shughuli za kiuchumi kuweza kufanikiwa katika nchi mwanachama wa SADC.